Kisugu, mambo vipi?
Safi, mambo zaidi.
Ah, safi kabisa. Umetoka Dodoma?
Dodoma nilikuwepo Dodoma, namshukuru Mungu kila jambo limekwenda vizuri, tumemaliza. Mambo yamekwenda sawasawa, mgombea wa urais katika upande wetu Chama cha Mapinduzi 2025. Tumemweka mama, na lazima tuseme ile kauli, mama mitano tena.
Ndio nimeona hapa watoto wa mama.
Yes, mama mitano tena.
Mitano tena.
Yes.
Jana hujakuwepo uwanjani kwani?
Jana nafikiri kwamba uwanjani sijakuwepo wala sijatokea Mwembe Yanga.
Amini Mwembe Yanga.
Kikubwa kwamba nilikaa na familia. Kuna namna ambavyo mambo yanakwenda vizuri na mambo yanakwenda sawa sawa, lakini kikubwa ni wapongeze wana Simba kwa kuonyesha mapenzi yao makubwa, kwa namna ambavyo nilivyokuwa nafuatilia watu, namna ambavyo walivyojaa, wanasema wenyewe Mwembe Makundi, washaubadiliza somo.
Kuna majina mengi.
Kwa hiyo mimi naamini kila jambo limekwenda vizuri na kila jambo.
Mara Mwembe Mtani, Mwembe Yanga, Mwembe Makundi.
Yes. Mwembe Makundi. Mwembe Makundi. Watu walikuwa wengi sana. Kiukweli ilipendeza. Na ile inakwenda kutengeneza morali kwa wachezaji kuona namna ambavyo mashabiki wanatoa support juu ya timu yao. Leo walitegemea watuone katika uwanja Benjamin Mkapa kama jinsi ambavyo walivyozoea. Kwa bahati mbaya limetokea lilotokea, lakini tayari hata ile kukaa katika Mwembe Yanga wameona namna ambavyo mashabiki wa Simba wanawapa support, na mimi ndo mmoja ambao naona sababu wamekwenda, spirit ya upambanaji imeongezeka. Tumepata magoli mawili ambayo yametuvusha kutupeleka katika kuongoza kundi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila jambo limekwenda vizuri na kila jambo limekwenda sawa sawa.
Kumaliza mkiongoza kundi, mmeona imewapa wepesi kuelekea katika mechi za robo finali.
Wepesi upo kuelekea kwenye nusu fainali na tunamheshimu kila mmoja, lakini tunasema siku zote jiko la shamba huwa lichagui kuni, na la shamba lichagui kuni.
Jiko
Yote atakayekuja kuni itakaa itafanyaje?
itawaka.
Itawaka tu. Kwa hiyo sisi yote atakayekuja tunasema alhamdulillah, tutaruka naye. Lakini kimsingi lazima tuzungumze kupitia TV3. Tuwaeleze watazamaji wa TV3 usahihi wa mambo na juu ya Simba Sports ambayo imefanikiwa kucheza robo fainali ya shirikisho barani Afrika.
Afrika
Simba hii mwaka huu ina ingizo la wachezaji wapya zaidi ya 13.
kabisa.
Simba hii ina ingizo technical bench mpya. Na ndio maana tulipokuwa tunasema Simba inajengwa tulikuwa tunamaanisha. Lakini baada wakati Simba inajengwa, kwa bahati mbaya kikatokea kikundi cha watu kwa makusudi kabisa, kwa namna moja au nyingine, kuzungumza maneno yasiyofaa ili kuona namna ambavyo wanahakikisha Simba inarudi chini.
Maneno yapi haya?
Yako maneno mengi yaliongea. Wengine wakasema Simba hawezi kutoboa katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Wengine wakasema Simba timu ya kawaida sana. Leo tumewafundisha kwa vitendo. Timu pekee ilizoweza kuzifunga timu zote katika kundi lake ni Simba Sports.
Hatari.
Timu ambayo imekwenda kuongoza kundi lake kwa pointi 13 ni Simba Sports. Hii maana yake nini? Hii inaonyesha namna ambavyo Simba ilivyokuwa standard. Kuna vitu viwili Simba mwaka huu tumewin. Ukiachia ukubwa wa klabu yetu ya Simba katika bara la Afrika, lakini lazima ukubali Simba tumechukua wachezaji ambao wenye talent kubwa katika football.
Na wengine tunafahamu ndio mara ya kwanza kabisa kushiriki michuano ya CAF.
60% ya wachezaji wa Simba hawajapata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya CAF. Lakini naona hamna ambavyo wachezaji spirit yao inavyofanyaje, inavyoonekana. Kwa hii inapelekea kuona namna ambavyo Simba mwaka huu imekuja kitofauti. Na jana bahati mbaya au bahati nzuri nifuatilia interview baadhi ya vyombo vya habari, wanaujiwa wachezaji wa Simba, wanasema dhamira na nia yao kuona namna ambavyo wanakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Inawezekana. Na kwa nini inawezekana? Ukienda kwenye hesabu ya kawaida ambayo hatatumia akili nyingi, wakati anapangwa magrupu yale katika group stage zile, Simba Sports kuna majanti wanne. Maana unakwenda kumtaja Zamalek ya Misri, unakwenda kumtaja Berkane, unakwenda kumtaja Simba Sports na nani mwingine wanne? Al Masry. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumzia wale wanne, maana yake unaiona Simba nusu fainali katika wanne hawa. Si unanielewa vizuri?
Kuelewa?
Kwa hiyo unapoona wanne hawa, maana yake Simba huyo anachotakiwa piga ua, Simba acheze fainali ya shirikisho barani Afrika.
Kwa hiyo mnajiona kabisa mkienda finali?
Tunajiona sio fainali. Mimi kama utakumbuka vizuri, Nilitabiria Simba kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika mwaka huu, na dalili njema zinaonekana. Nenda kaifanye tathmini ya Simba miaka 10 iliyopita na Simba mwaka huu, utaona kuna utofauti mkubwa. Simba mwaka huu akicheza ugenini tuna 90% Simba kupata matokeo.
Kisugu, tukirudi nyuma kidogo, hayati John Pombe Magufuli aliwahi kusema kwamba Simba ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la CAF Tanzania. Unauona msimu huu kombe la CAF likija hapa Tanzania kupitia Simba Sports Club?
Kwanza kabla sijajibu hiyo swali, umenikumbusha mbali sana. Nakumbuka marehemu Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akitupa maneno yale, tulikuwa tunacheza na Kagera Sugar. Hiyo mechi Simba tulifungwa goli 1.
Kaitaba hiyo.
No, Dar es Salaam hiyo.
Sio Kaitaba.
Dar es Salaam goli hili moja. Ndio siku ambayo Simba tunakwenda kukabidhiwa kombe letu la ligi. Sio mara vizuri? Ndio timu ambayo inakwenda kuvunja rekodi Kagera Sugar kwenye ligi nzima, wanakuja kutufungua wao kwenye mechi ya mwisho.
Na maana ligi msimu mzima mlikuwa mna unbeaten.
Hatujafungwa, tulikuwa mechi ya mwisho kuja kutufunga Kagera Sugar goli 1. Kagera Sugar goalkeeper anacheza Juma Kaseja hiyo. Mbili anacheza mtu mmoja anaitwa Mwaita Ngereza. Tatu anacheza David Wende hiyo.
Kumbukumbu hivyo Kisugu, huwezi kumsahau aliyekuumiza.
Kwa hiyo Mzee Magufuli alisema timu ya kwanza ambayo yeye anataka kuiona inaleta ubingwa wa Afrika ni Simba. Na sisi tunaamini rais akisema ni amri. Kwa hiyo tuko katika kujipanga kuona namna ambavyo tunatekeleza hii amri wa hayati Magufuli. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Na sasa hivi kumaliza mkiwa mnaongoza kundi, kuna namna imewapa wepesi kwamba kutokutana na Giant. Unatamani kuona tahadhari gani kwa timu yako ambapo anaenda kuelekea kucheza michezo ya robo finali ili waweze kupita bila wasiwasi kuelekea katika hatua ya nusu finali?
Moja, kwanza napeleka utambuzi kwa wachezaji wetu watambue kwamba Simba kwa muda mrefu hatujawahi kucheza nusu fainali katika mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mwaka huu tunahitaji kuiona Simba inakwenda nusu. Namna ya kwenda nusu watajua wao. Sisi kazi yetu kubwa ni kuwapa support. Sio umeelewa vizuri? Na aina ambavyo ya wachezaji tuliokuwa nao, aina ambayo technical bench tuliyokuwa nayo.